Jina naitwa ndugu Dionisi Doto Jirungu. Mimi ni mwanachama wa chama cha kikuu cha Shirecu. Taarifa hizi sisi tunasikitika kwa maana moja kuu. Tulipozipata hizi taarifa za kwamba mwenyekiti arudishwe madarakani baada ya kusimamishwa na bodi, maana kulikuwa na mkanganyiko. Wilaya ya Kishapu ilitaka kujigawa kwa maana ya wakati akiwa madarakani yeye, maneno mabaya ambayo yalikuwa yanatutenganisha katika chama chetu kikuu, na ukizingatia, ukiangalia Kishapu iliazimia ijitenge kwa maana ya maneno ambayo yalikuwa sio mazuri kwa mwenyekiti wetu. Kwa hiyo bodi mpaka sasa ilivyoweka mapendekezo yake, sisi tunaendelea kuyaunga mkono. Asubirie tu mkutano mkuu uko karibia, atakuja ajieleze mbele ya wanachama nini ambacho na yeye anajitetea juu ya maamuzi ya bodi ya kumsimamisha. Watu wamekaa kimya sasa hivi, wilaya ya Kishapu wametulia, wamekuwa shwari. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru makamu mwenyekiti ambaye yuko madarakani, ameshika, ametuliza mambo, yametulia na ushirikiano unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo viwanda mbalimbali ambavyo ndio wana matarajio ya kuvifufua ili Shirecu ianze michakato ya ujasiriamali wake. Lakini tangu bodi msimamishe mpaka sasa mambo yamekaa vizuri, hamna kelele yoyote, hatujawahi kuona kelele yoyote, na wazo la kujitenga wana Kishapu hatulisikii tena. Kumbe walikuwa wanasababishwa na ile lugha ya mwenyekiti na matumizi mabaya ya madaraka. Unaweza ukawa unaongea maneno, kumbe hayo maneno wengine anawakela mpaka inafikia mahala fulani. Kwa mfano kama wilaya ya Kishapu iliazimia ijitenge, lakini ukiangalia ikijitenga Kishapu, basi chama kikuu cha Shirecu kitakuwa kama kimekufa, kwa maana ya kuachua wilaya ambazo hazina mazao ya pamba. Mpaka sasa kwa mfano kama Shinyanga mjini kuna vyama vichache, Shinyanga vijijini vyama viko vingi, lakini sasa ukiangalia kitovu cha Shirecu ni kununua pamba. Naona kama Kishapu ikijitenga, kwa maana hiyo hapa chama kikuu kinakufa. Sisi tunaungana na maamuzi ya bodi, tuendelee kuwa na mshikamano, tushikamane kuweza kukisimamia chama chetu kikuu cha ushirika Shirecu.
Naitwa Mandeleke Elias, mwanachama wa Shirecu. Mimi kama mwanachama nilikuwa nasema hivi, huyo mwenyekiti kwa sababu bodi iliamua kumsimamisha kwa matatizo iliyokuwa imeyabaini, na mimi kama mjumbe wa union najua ana mapungufu yake huyo mwenyekiti aliyekuwa amesimamishwa. Kwanza chama alikuwa anataka kukigawa union ya Kishapu na union ya Shinyanga ilitaka kukigawa. Alafu kwenye mikutano yake huwaga ana ukali wa kujibu maswali kwa ukali, wanachama kuwasambaratisha na kuwagawa makundi kama makundi mawili. Na sasa hivi nashangaa kwa nini anataka tena nasikia taarifa za chini chini kwamba anataka kurudishwa tena madarakani, badala ya kusubiria hata mkutano mkuu wa wanachama. Mimi nilikuwa nasema hivi kama mwanachama wa cha Shirecu asirudishwe. Kwenye swala la pesa, hata tunavyojua hata yale matumizi yake hayakuwa mazuri, kwa sababu hata utekelezaji wa shughuli zake za ukarabati wa hela ya Shirecu alikuwa asimamii vizuri matumizi yake. Lakini sasa hivi bodi iliyoko madarakani na mwenyekiti anayesimamia sasa hivi anatekeleza kiukamilifu, kwa sababu hata ile mashine za kuchakata pamba anategemea kuzishughulikia, zinategemea mwaka huu zinaanza kuchakata pamba. Yaani tuseme kwamba tangu asimamishwe yeye, hali ya mahusiano na nani, yani so, tuseme kwamba yameongezeka. Tuseme bodi iliyopo madarakani, mwenyekiti anayesimamia sasa hivi iko vizuri tofauti na zamani. Hata swala la kujitenga limeshasimama kabisa, sasa hivi aliongelewi na watu. Yeye ndio ilikuwa sababu ya kujitenga.
Alikuwa sababu, kwa sababu kulingana na majibu yake watu walikuwa wanawatenganisha, naweka kwenye makundi mawili.
Kwa majina naitwa Juma Paulo Njile, ni mwanachama wa chama kikuu cha ushirika SHIRECU. Cha kwanza kabisa, kwa taarifa tulizonazo au fununu tulizozipata, kwanza tunataka kusikitishwa kabisa na taarifa za kurudishwa kwa mwenyekiti huyu ambaye kwa mwenyekiti SHIRECU na baadaye alisimamishwa kutokana na makosa mbalimbali. Sisi kama wanachama, msimamo wetu, mimi kama wanachama naona haina haja ya kurudishwa kwa sababu wakati akiwa kiongozi hicho chama alikisababishia mifarakano mikubwa sana, ikiwa ni pamoja na Kishapu. Wanachama wa Kishapu waliamua kujitenga kwa sababu ya utendaji wake mbovu. Hilo la kwanza. Halafu la pili, katika uendeshaji wake na matumizi yake ya madaraka yalikuwa mabaya, ikiwa ni pamoja na lugha zilizoridhisha kwa wanachama wake, na hii ilisababisha kutokuwa na imani kwa wanachama hasa kwa ujumla katika mkoa wa Shinyanga. Toka kusema ukweli, toka asimamishwe mwenyekiti huyo mpaka saa hizi bodi iliyobaki pamoja na makamu wake, kwa kweli hii bodi inachapa kazi na imesharudisha imani kwa wanachama, na kufikia mpaka saa hizi tayari wameshaanza ufufuaji wa jineli. Ukiangalia kule kile kituo cha branch ile ya Mhunze Kishapu kule tayari wameshaanza kutengeneza kwa ajili ya kutengeneza vinu kwa ajili ya waendelee kuchakata nani, waendelee kuchakata pamba. Na maana sasa hii bodi baada ya yeye kuondoka imeleta matunda mazuri kwa muda mfupi sana. Na sasa tunashangaa na kwa taarifa na fununu tulizonazo tumepigwa na butwana, tunashangaa kwa habari ya kurudishwa kwa mwenyekiti huu, kwa sababu dira hii ya kurudi kwa mwenyekiti huu inaonyesha ni dhamira ya kuja kuikandamiza SHIRECU. Kama wanachama tunatoa rai kwamba huyu mwenyekiti hatumtaki.